Bwana, ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa baada ya kutamatika kwa mchezo wa makundi kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya 0-0. Young Africans wanaondoka hapa uwanjani wakiwa vichwa chini baada ya kushindwa kupata matokeo mbele ya kikosi cha MC Alger, na sasa hivi kama ambavyo nakwambia Young Africans wanatoka uwanjani kichwa chini, na mimi nataka tusikie hisia za mashabiki wanazungumza nini, mchezo ambao walitamani washinde waweze kutinga robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bahati isivyo bahati, wanaondoka vichwa chini. Shabiki wa Young Africans kama ambavyo wanatazama, wanatoka uwanjani muda huu vichwa vikiwa chini, na mimi sina hiana, nataka nimtafute mmoja nizungumze naye. Mzee wangu kwema?
Kwema.
Bwana pole.
Asante sana.
Bwana, shida nini?
Hakuna shida yote. Ndio mpira uko hivyo. Yaani unavyosema shida maana yake wewe unaijua shida. Labda nikuulize wewe umeona kuna shida?
Mimi shida naiona Yanga kashindwa kupata matokeo nyumbani.
Nimeona matokeo, shida sijaona. Ndio basi kwa nini umeniuliza swali hilo kama unajua kashinda?
Kwa nini ashindwa kupata matokeo nyumbani?
Na mpira hautaki ushinde nyumbani tu, kama una nafasi ya kushinda nyumbani unashinda. Mbona ameshinda ugenini ukusema hilo?
Lakini hii mlisema do or die.
Hatukusema sisi au umesema wewe. Kuna sehemu yote umemnukuu wewe umesema.
Nani ambaye alisema do or die?
Mimi sikusikia kiongozi wangu yote kusema.
Mbona kama una jazba?
Wewe una jazba au mimi?
Mbona kama una jazba?
Wewe labda nikwambie kitu.
Ndio, niambie.
Usinilishe maneno. Unataka kufanya interview na mimi niulize nikujibu. Lakini ukisema umesema do or die, katiba yetu sisi wasemaji ni watatu.
Nimeanza kukuuliza shida. Ndio.
Asiposema rais, asiposema nani CEO na afisa habari, wengine wote wazushi. Sasa ukisema walisema do or die, ndio nimekuuliza nani alisema?
Kwa mashabiki hiki ambacho kimetokea mmeridhika?
Hatujaridhika, ndio maana tuko hivi, hatujaridhika. Hivi wewe unaweza kuwa umefiwa au ukafurahia? Usingekuwa mwenda wazimu.
Hauwezi kufurahi. Kwa huu ni sawa sawa na msiba.
Sisi kwetu ni msiba kwa sababu tuna timu bora, tumekosa matokeo. Football ina matokeo matatu, tumepata matokeo ya kufungwa. Sisi hapa tumehesabu kufungwa, upata sare ni kufungwa kwa sababu hatuja qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Mwisho wa siku ndio mpira ulivyo hivi kwamba nimekosa nafasi, mwenye nafasi amekwenda, tumii imebaki hivyo.
Na wachezaji wako namna ambavyo wamecheza leo umeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja?
Sijui wewe kama umewaona au ulibaki huku nje tu.
Mimi nimetazama, nimeona mpira.
Mimi sikuangalia mmoja mmoja, nimeangalia timu. Timu yangu imekosa matokeo. Lakini habari ya mchezaji mmoja mmoja is not my business. Biashara yangu ni timu ya Yanga, leo imepata sare basi.
Namna ambavyo timu kijumla imecheza.
Imecheza vizuri, tumekosa nafasi kipindi cha kwanza, wenzetu wamecheza na wao wamepata matokeo ya sare na walikuja na plani hiyo wamefanikiwa.
Lakini mategemeo yenu ilikuwa kupata matokeo leo.
Kama ambavyo wewe mategemeo yako baada ya kunioji ukauze hii tapes, ndio manake?
Mimi nawahabarisha watu ambao wako uwanjani.
Labda ndio. Basi nasema mategemeo yangu ni kwamba siwezi kutoka nyumbani nikaja kutafuta haya. Nilitaka matokeo, nimeyakosa basi nimeridhika. Yeah, mimi nimeridhika.
Nyumbani manaendeka.
Nimeumia. Bwana endeka kwa nini? Kwani nalala uwanjani? Hapa si umenikuta nje natoka. Au umenikuta nibaki ndani?
Nimekuta nje.
Nenda nje ndani ukuta waliobaki, mimi naenda zangu nyumbani sina shida.
Mtaani hakuna mashabiki wa Simba.
Wapo kwa nini wanakosekana?
Zile zodo zodo zikuumiza.
Hapa nilikuwa nacheza na Simba au nacheza na Wazi?
Sasa utani ule
Sasa hatuwezi kuuliza kwa sababu sijaanza, zinaanza kwako wewe ndio unanitafuta niumie. Yaani wewe unatengeneza uniumize, mimi siumii.
na kujaza.
Anko, uwezo wangu mimi wa mpira haujaanza hapa. Kwa hiyo ukitengeneza ili niumie mimi sitakujibu vibaya kwa sababu ni kawaida ya mpira huko hivyo. Wala hamna shida yake.
Bwana pole sana.
Asante sana.
Bwana, mimi nimefurahi kuongea na wewe.
Asante na mimi nenda nyumbani.
Safari ya wapi sasa? Ni wapi nyumbani unaenda?
Hapa Taifa.
Nyumbani wewe Taifa, unaishi Taifa?
Tanga.
Ni Tanga.
Nenda.
Ulitoka Tanga kwa ajili ya mchezo.
Naenda si umesema nyumbani wapi? Hapa ndipo kwangu nimesema Tanga. Wewe unataka nini kingine?
Hamna, mimi sina shida na wewe.
Basi nimejibu swali lako.
Bwana, mimi nikupe pole sana. Pole kwa matokeo.
Asante sana.
Bwana, huyu ni shabiki wa Young Africans ambaye nimezungumza naye hapa baada ya kutamatika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya 0-0.
Asante, asante.
Kama ambavyo unashuhudia mbele yangu kuna warembo, nataka niwasikie kidogo. Warembo hai, mko sawa? Bwana, tuzungumze kidogo basi. Tuzungumze kidogo sasa dada zangu. Bwana, mko sawa?
Tuko sawa.
Bwana, huyu anaogopa kuzungumza.
Sasa mimi niseme nini?
Bwana, poleni kwa matokeo.
Asante.
Tia neno kidogo. Shida nini leo?
Matokeo yametufanyaje? Matokeo yametufanyaje? Mbona sitaki?
Matokeo hajafanya chochote.
Ah, niacheni basi. Hapana.
Bwana, pole bwana.
Haya.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanaondoka hapa uwanjani baada ya sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha MC Alger. Na mimi jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha na zungumza na mashabiki wa Young Africans muda huu. Bwana, mzee wangu kwema?
Asante asante. Kwema kwema kabisa. Mambo vipi?
Uzima upo?
Uzima upo?
Bwana, mbona unataka kuitoroka maiki?
Nilikuwa napiga story na jamaa, ndio maana kidogo ilikuwa kama na meza.
Au matokeo kidogo kama imepiga shot hivi.
Amna, matokeo ni kawaida, huu ni mpira. Mpira kuna kushinda na kufungwa na kudraw. Tumedraw lakini kanuni zimetutoa. Kwa hiyo lazima tukubali kana kwamba tumeaga mashindano, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa namna ambavyo kikosi chako kipo, umeridhishwa na matokeo ambayo yamepatikana?
Mimi nimeridhika. Wengine najua wanalalamika, wanasema kwa nini Musonda kaanza, lakini hapana. Mimi naheshimu, na mheshimu kocha Ramovic, na mheshimu katika uchezaji wake, karata zake alikuwa anaamini kabisa kwamba nikianzisha hivi nategemea nipate hiki, kwa tofauti nitamuingiza mtu fulani.
Ramovic.
Kwa hiyo amejaribu na hiko ndicho amechofanikiwa. Kwa Mimi nashukuru hatujafungwa.
Sasa safari ya kurudi nyumbani haitakuwa ngumu.
Haitakuwa ngumu. Mimi mpenzi wa mpira bwana. Haitakuwa ngumu.
Una washikaji zako ambao ni Simba Simba hivi?
Watanisumbua mtaani. Watanisumbua sana.
Usumbufu lazima uwepo.
Lazima uwepo.
Kelele lazima ziwe nyingi.
Nyingi sana.
Sema leo umetoka vichwa chini.
Labda wengine wasielewa kwa sababu watu tunakuja hapa, mtu yote ambaye anapenda anajua mpira. Akija hapa anajua kabisa lolote linaweza likatokea. Tukashinda kufungwa. Ila tungeshinda, tungefurahi zaidi, tungefurahi na makelele yakawa mengi. Lakini bahati mbaya imetokea hivyo, basi tunakubali kilichotokea.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja imekuridhisha?
Mi nimeridhika kiukweli. Mimi nimeridhika. Nilitegemea mtu kama Mzize kwake kuna mabadiliko makubwa.
Bwana